Hai ndugu mpenzi mtazamaji wa Kadesha TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupitia chaneli hii tukiendelea kupeana elimu juu ya masuala ya lishe. Kwa siku ya leo tunaenda kuangalia upungufu wa madini joto ambayo kitaalamu tunaita iodine wakati wa ujauzito. Hapa tunaangalia umuhimu wa madini joto hasa wakati wa ujauzito. Kumeonekana kuwa na matatizo kadhaa ambayo mama wajawazito yamekuwa yakiwakumba haswa baada ya kuonekana kuwa wana upungufu wa madini joto. Mambo kadhaa nimekuweza kuwekea hapa ni viashiria ambavyo huwa vinatokea au madhara ambayo huwa yanatokea hasa kwa mama mjamzito endapo tu utakuwa na upungufu wa madini joto. Jambo la kwanza, ukipungukiwa madini joto inaweza kukupelekea mimba yako kuharibika. Kwa hiyo unaweza kupata mimba vizuri, lakini mwisho wa siku mimba inaharibika. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikakupata kwa mama mjamzito kama tu utapungukiwa madini joto ni mtoto wako kuzaliwa akiwa mfu. Kwa hiyo anapata mtoto lakini anakuwa tayari ni mfu. Shida nyingine ambayo unaweza ukaikuta au ikakukumba wewe mama mjamzito ni mtoto kuzaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo mtoto kuzaliwa kabla ya wakati, watu wengi wamekuwa wakitumia lugha ya njiti. Hiyo nayo husababishwa na upungufu wa madini joto. Tatizo lingine ni kuzaliwa na uzito pungufu. Mtoto anazaliwa akiwa na uzito pungufu, hiyo nayo inaweza ikasababishwa na upungufu wa madini joto. Lingine ni mtoto kuzaliwa na ulemavu wa viungo. Na hapa tunaona watoto anaweza akazaliwa akiwa na ulemavu wa viungo, hasa tu endapo mama mjamzito utapungukiwa madini joto. Na mwisho ni kudumaa kwa akili na kupata utahira. Kwa hiyo mtoto anaweza akazaliwa vizuri, lakini akili yake inadumaa na mwisho wa siku anapata utahira. Haya ni mambo muhimu mama mjamzito unapaswa uyajue, na baada ya kuyajua haya sasa ni muhimu kwako kuweza kuhakikisha unapata lishe bora yenye uhakika wa kuwa na ndani yake kuwe na madini joto ya kutosha. Kuwe na madini joto ya kutosha. Hapa tunazungumzia iodine. Na iodine kwa hali ya kawaida unaweza ukaipata kwenye chumvi. Umeona viwanda vyote vya chumvi vimelazimishwa na serikali kuhakikisha ndani yake wanaweka madini joto, ila kila mwananchi au kila raia au kila binadamu aweze kupata hayo madini kwa sababu ni muhimu sana. Sasa tunaangalia kwa nini mimba inaharibika kwa mama hasa akikosa madini joto. Tunasema iodine ina kazi kubwa mwilini ambayo yenyewe inaenda kusaidia kwenye shingo hapa huwa kuna tezi ambayo tunaita thyroid glands ambayo hii thyroid glands yenyewe kazi yake kuu ni kuzalisha homoni inayoitwa thyroxine hormone. Sasa ili hii gland iweze kuzalisha thyroxine hormone, basi ni muhimu, inahitaji madini aina ya iodine. Sasa na hii thyroxine hormone yenyewe kwa hasa tunamwangalia mama mjamzito hapa, yenyewe inaenda kufanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha yule mtoto baada tu ya mimba kutungwa, anahakikisha kwamba ukuaji wa yule mtoto unakuwa ni ukuaji wenye tija. Kwa hiyo ukipungukiwa madini haya, basi ukuaji wa yule mtoto tumboni unakuwa na matatizo na mwisho wa siku kupata matatizo yote haya. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, hasa kwa mama mjamzito, nimekuletea mada hii kwa maana ya kukukumbusha, endapo tu umepata ujauzito kwa mara ya kwanza, basi jitahidi uwahi hospitali ili uweze kupata vipimo, na kule utapata vidonge vyenye kupatia madini haya joto, kwa sababu ni muhimu sana kwa ajili yako. Kwa hiyo usipuuze, ukipata ujauzito nenda kaanze kliniki mapema ili uweze kupewa madini haya, mwisho wa siku uweze kumlinda mwanao, upate mtoto mwenye afya bora. Sina la ziada kwa siku ya leo, nashukuru.